Genesis chapter number 15 verse 8. Naongea kuhusu madhabahu. Kuinua madhabahu. Ama kwa ujumbe ni kwamba nguvu ya kuinua madhabahu. Genesis chapter number 15 verse 8. Inasema nini? Yeah? Genesis ni Mwanzo.
Nasema, akasema, Ewe Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi?
Ee Bwana Mungu, nitapataje kujua kwamba nitarithi?
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Akamwambiaje? Unipatie ndama wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3 na ua na mwana njiwa.
na hua na mwana njiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua.
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, bali ndege hakuwapasua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naongea kuhusu nguvu ya kuinua madhabahu. Abrahamu, Mungu amemtokea, amemtolea unabii kupitia malaika, akamwambia ya kwamba sasa Abrahamu, nataka nikupatie mtoto, maana wewe ni baba wa mataifa. Kwa hivyo Abrahamu akiwa mahali pale akamuuliza, je, anaongea na malaika, itawezekanaje mimi nikaweze kujua hili ni ukweli? Bwana asifiwe sana. Kuna unabii ambao umetolewa sana. Kuna unabii ambao umekuja katika maishani mwako. Labda kila mwaka tumedhabiriwa, kila mwezi tumedhabiriwa, tunaambiwa ya kwamba kuna kitu ambacho Mungu anatenda. Kuna watu ambao Mungu amenena kwa maisha yao. Tunaweza kuja leo mchungaji akakuja hapa, nina pia ametumwa akatuambia Mungu ameniambia ya kwamba hili kanisa linapanuka. Bwana asifiwe sana. Hata wakati ambapo Abrahamu aliposikia habari hiyo na akasikia kwamba kuna vile ambapo Mungu amenena ya kwamba yeye ni baba wa mataifa, Abrahamu alichofanya alimuuliza Mungu, nitapataje kujua ya kwamba mimi nitafanyika hivyo vile umesema? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe katika unabii ambao umetolewa, ni mara ngapi umewahi enda na ukajiuliza ya kwamba wewe ndio umesema, Mungu anataka nifanye nini ili unabii itimie? Uliza mwenzako, wewe ni mara ngapi umeenda ukauliza hii unabii utafanyaje itimie?
Unabii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni lazima uelewe, wakati unabii unaponenwa, mtu wa Mungu lazima uinue meza, lazima utengeneze madhabahu ambayo inaitwa ni meza. Wewe ukipika chakula unaweka chini. Na hata kama una meza, si unatamani ulete kamtungi hivi uwekelee juu. Bwana asifiwe sana. Sasa inahitaji unapotaka unabii itimie, baada ya kusikia neno ni uchukue hatua nyingine kuinua madhabahu. Ambia mwenzako kuinua madhabahu.
Kuinua madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Neno hili ninalohubiri siku ya leo, injili hii ninayoifanya siku ya leo. Mchungaji mmoja natamani nimuone lakini sijamuona, sijui ako wapi, maana sikuweza kukua na namba yake. Bwana asifiwe sana. Bali kile ninachojua kwamba alitoka Mombasa upande wa Likoni na akaja Nairobi, akanikuta nikiosha gari ya bishop wangu. Na alipokuwa nikiosha ile gari akaniambia, Mungu ananiambia wewe utakuwa mchungaji wa mataifa na utahubiri injili. Na sasa hiyo mimi niko kwa praise and worship team. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo kazi yangu ni kwa vyombo na kupangusa church na kupanga viti. Lakini ilikuwa ya kwamba neno hilo limenenwa. Bwana asifiwe sana. Mimi nilichofanya nilibidi niende mahali akiendelea kuhubiri, nikaenda nikachukua, nilikuwa na 500 peke yake, nikaenda nikampatia, nikamwambia hili neno nalitimie kwa maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Na leo hii ninakuhubiria injili hii. Bwana asifiwe sana. Maneno yanaweza kuwa yamenenwa, lakini usipoinua mtu wa Mungu madhabahu, hayo maneno yatakaa katika anga, haitawahi timia. Haleluya. Ni unabii gani ambao 2022 nimesoma unabii wa 2022. Nimewaambia kile Mungu anatenda. Lakini si wote watakaotendewa, ni wale ambayo watakayechukua hatua waamue ya kwamba lazima hili neno litimie. Kwa njia gani? Wainue madhabahu. Ndio mwenzako, inua madhabahu.
Inua madhabahu.
Haleluya.
Amen.
Ndio mtu akaweze kukunyang'anya mume, ndio mtu akaweze kunyang'anya mke, ndio mtu aweze kunyang'anya nyota ya huduma. Chochote ambacho unachoitwa ni yako, ndiye achukue. Anaendanga kwa madhabahu, na anapoenda kwa madhabahu anakuja madhabahuni kama hapa, na hiyo ni madhabahu ya misimu. Anaweka chochote, akiitishwa 1,000 anapeana, 10,000 anapeana, akiitishwa 100 anapeana, chochote anachoitishwa anapeana. Si yule msichana yule pale mshirika wetu yule, si alikuwa amefungwa na 700,000, si 70. Bwana asifiwe sana. Mtu ako radhi kukopa aweze kumteza. Haleluya. Lakini sasa tunapofika katika upande wetu, Na sisi lazima tuelewe ya kwamba tuinue madhabahu ya Mungu yaliyo hai. Unasikia Pamela, mtu wa Mungu? Bwana asifiwe sana. Pasipo kuinua madhabahu hauwezi ukashinda vita za ulimwengu. Haleluya.
Amen.
Saa hii madhabahu haya, kuna watu wanaenda kwa mizimu. Si kuna watu wanakopingi vitabu, unajua nyinyi hamjui. Nikisoma nikisema Genesis anaandika Genesis na achanganyikiwa, akiandika Genesis anaandika Matthew. Bwana asifiwe sana. Nikisema ni John anaandika Luka. Haleluya. Because I have the power in this altar kucommand vitu na zinafanyika na ni lazima, si tafadhali. Haleluya. Kwa sababu ya kwamba Yesu anaweza kuwa anaandika, andiki kwamba imsaidie, anaandika apeleke kwa misimu, apiwe na radi ya moto akiwa kwa hiyo misimu.
Amen.
Maana Mungu aliyeniita hakuniita akiwa amechanganyikiwa. Nimeacha familia yetu nikuja hapa, kwa hivyo inamaanisha niko katika assignment.
Amen.
Salimia mwenzako mwambie tunainua madhabahu yasiyo ya kawaida. Na Mombasa hii tunazima uganga yote.
Mombasa hii tunazima uganga wote.
Bwana asifiwe. Maana yake wamezoea. Wanakuta kwamba tunataka kuishi maisha yetu. Wameenda wameyafunga, tunaishi tuking'ang'ana na wao wanafurahia maisha yao. Ni masaa yetu tukaweze kuinua madhabahu ya Mungu, watu wa Mungu, tukaweze kufanikiwa. Haleluya. Mama mmoja akakuja kanisani, alikuwa nikaa hapa. Na alipokuja kanisani akataka kunificha kazi anayoifanya. Nikamwambia kama unanificha basi wewe kaa. Mimi nakuombea tu wewe uendelee nyumbani. Unajua mimi nikikwambia Mungu ananiambia hivi, ukipinga sinanga shughuli. Si wewe nimekwambia. Bwana asifiwe sana. Sasa alipoangalia akaona ni mimi ndio nitaenda na shida. Sasa akaniambia ni ukweli, na niliingia wakati COVID-19 ilipoingia. Nikamuuliza umechukua wanaume wa watu wangapi? Kaniambia fulani fulani fulani, akanihesabia. Nikamwambia unafanyaje ndio uchukue? Kaniambia mimi ninaenda kwa mganga, kuna mganga ako mahali fulani. Hiyo ni wakati huko kule Nairobi. Amen. Na nikifika pale naenda kwa ile madhabahu. Nilienda kwa mganga mmoja akaniambia nipeane 10,000. Na nilipopeana ile 10,000 akanipatia kausi. Na kale kausi kakafungwa na kakawekwa kitu ndani. Sasa nilipofungiwa nikafungiwa nikafungiwa nikafungiwa. Alafu nikaambiwa nikienda kwa nyumba niweke chini ya kitanda kama hapa sasa kwa meza. Akaweka hivi, aweke hivyo, alafu anene, amuite China. Aseme wewe John ukuja hapa na usitoka hapa, hapa ndio kwako. Na John mjinga, maana mke wake yeye hajui kwenda madhabahuni. Mjinga akaamuka hapo akaenda pale. Sasa yeye ndiye ana control. Akienda kazini akitoka tu anakuja mpaka kwake. Bwana asifiwe sana. Abaka anasema najaribu kumfukuza aendi, ataenda ache na madhabahu inamuita. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo unapoinua madhabahu, hiyo madhabahu ndio inakutetea. Ambia mwenzako inua madhabahu ya Mungu. Haleluya. Maana wa Abraham anaambiwa inua madhabahu ya kwamba nitakubariki, lakini anauliza itawezekana? Anamwambia basi leta ng'ombe wa miaka 3. Wewe ukiitishwa hata 100 utaleta shida. Utaambia Mungu, Mungu kama ni wewe sema mara tatu. Hiyo ndio Christian. Bwana asifiwe sana. Lakini mwambie receive your account. Unajua saa hizi nisimama hapa nianze kusema hivi. Receive, unasikia amen, amen, amen. Kuna vitu mtu wa Mungu si za kureceive hivyo hivyo. Wewe niambie ni gari gani ambayo inareceiviwa mikono mitupu hivi? Unaweza enda pale, ni wapi hapa magari zinauzwa hapa Nairobi, hapa Mombasa? Ni wapi zinauzwa? Eh? Hapo Soro, uende wewe usimama hapo. Useme kwa jina la Yesu, wewe gari nifuate, naenda na wewe nifuate. Itakufuata kweli. Mpaka ulipe pale.
Ikikufuata unaweza potea.
Unaweza potea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inakuhitaji uinue madhabahu yako na uwezo ya kucommand vitu zikuje kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Abrahamu alipoambiwa ya kwamba nitakupatia mwana, hakunyamaza. Aliamka akauliza nitapataje kujua? Akamwambia leta ng'ombe wa miaka 3, leta mbuzi, leta kondoo, leta njiwa na leta nini huwa. 5 the number of grace. Bwana asifiwe sana. Na ndipo alipopeleka akavunja madhabahu yalikuwa kwa Sara ya kutopata mtoto, na ndio Sara akapata mtoto, na walibadilishiwa jina. Kwa hivyo hata jina lao yenyewe lilikuwa na shida wote. Bwana asifiwe sana. Kuna watu hapa majina yenu ni shida. Eh? Unakuta kwamba mtu anaitwa Kimani. Kimani hilo unajua jina ni inamaanisha nini? Huyo mtu ni Kimani. Kimani inamaanisha ya kwamba ni pesa, na huyo mtu hana pesa. Inamaanisha jina lake liko na shida, atalibadilisha madhabahu. Wewe unaitwa nani? Bwana asifiwe sana. So kuna watu ambao wanaitwa majina. Kule kwetu kuna mtu ambaye anaitwa Nyanjera. Nyanjera inamaanisha ni mtu aliyezaliwa barabarani. Sasa kama ni barabarani, basi kazi yake ni kutembea barabarani. Kama hatabadilisha hiyo njia, atakuwa wa barabara tu. Akiolewa Anafukuzwa, anaanza barabara. Si kazi yake ni barabarani. Akifika huko anakaa kidogo tena anapigwa. Da, anaenda tena, anatembea barabarani. Maana kazi yake ni barabarani according na name yake. Maandiko yanasema ya kwamba naye mtu ambaye alikuwa anaitwa nani? Nani yule alikuwa anaitwa? Huyu alifukuza Daudi, anaitwa nani? Huyu alifukuza Daudi, mke wake akaenda. In the book of First Samuel chapter number 25. Hamjaisoma hapo? Huyu mwenye alikuwa amekataa kupatia Daudi vyakula. Nani hamsomi Biblia? Mbona jina hilo limepotea? Hamsomi Biblia watu wa Mungu, ona sasa maneno yetu. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba nalo jina lake linakaa kama yeye. Yaani jina hilo lilikuwa linamaanisha mpumbavu.
Habari.
Hamjaisoma hiyo?
Habari.
Bwana asifiwe sana. Anakataa mizigo, hawezi peana chakula, lakini wale wafanyikazi wake walikuwa wamesaidiwa. Bwana asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema ya kwamba naye alikuwa mpumbavu kama jina lake. Haleluya. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba lile jina unaloliitwa, kama hilo jina, mtu mwenye hilo jina hakuweza kuendelea, ni ubadilishe kwa kuinua madhabahu mengine, maana liko na madhabahu. Bwana asifiwe sana. Je, mtu wa Mungu unayenipata siku ya leo, je, wewe umeinua madhabahu kwa ajili ya watoto wako? Umeinua madhabahu kwa ajili ya mume wako? Umeinua madhabahu kwa ajili ya mke wako? Umeinua madhabahu kwa ajili ya huduma wako? Uliza mwenzako, umeinua madhabahu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuinua madhabahu ni kufanya nini? Ni uende, hakuna kuna, hebu nikuulize. Kuna mahali unaweza kaa hivi ukaomba madhabahu ikatendeka. Hapa tuliomba hii madhabahu ijengwe hapa. Yeah? Wewe nauliza, tuliomba hii madhabahu iliinuka hapa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwana wangu hapo, mkuja hapo msongee. Haleluya. Kulihitajika yule mtu agharamike, tuokote mchanga mahali tunaokota, tuweke hapa ili kuinuke. Tulichoka. Bwana asifiwe sana. Hii carpet hii kucha hapa, we prophesy carpet ikakuja, ilibidi igharamike, pesa zitolewe iende. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio kuinua madhabahu. Sasa lazima tunapofika tukaweze kubarikiwa. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, mtu anayeendea maisha yako kwa mganga, haendi kusikiza mganga. Kama kuna mganga anahubiri, na mganga anahubiri. Wako tu na Biblia kwa nyumba tu, lakini hawahubiri. Hata ukisikia zile neno ni kama ni wahubiri wako waganga, maneno yao ni afunuasi tu. Si story ziko pale. Unasikia tu story, yani mpaka unajiuliza, anakuletea mpaka vitu ambavyo zilikuwa miaka 100 iliyopita. Maana maneno hakuna ya kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima tuelewe ya kwamba wale watu ambayo wanaotesa maisha yetu wanaenda kwa uganga na wanapewa madawa, na hawapewi madawa bure, wanapewa na pesa. Uliza mwenzako, wewe ukienda kwa Mungu unaenda na ngapi?
10.
Wewe ukienda kwa madhabahu yako. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa nakaa upande ule wa Kajiweni. Kuna mzimu uko pale baharini. Mumeisikia hiyo mzimu mpaka mwanadamu alichinjwa kwa hiyo mzimu. Katolewa kama kafara. Hamjui? Bwana asifiwe sana. Kila Friday nilikuwa naona wazee wanatembea na mbuzi, wengine na kuku, wakienda kwa hiyo mizimu. Wanaenda wanachinja, wakichinja wanakula zingine, zingine wanapepa, zingine wanaacha hapo, vijana nao wanaenda wanaokota. Bwana asifiwe sana. Sasa ile ni sacrifice imetolewa kwa ile madhabahu ili wewe ufungwe, na ndio ilizi kama zile zililetwa hapa zipatikane. Zile ilizi si bure. Zile ilizi zimegharamika. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana zinauma. Kwa nini huyu amechoma ilizi zetu? Na nitazichoma hata wakatai kukuja hapa, nitaziendea kwa nyumba zao tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nitasafiri vile mimi niko na uwezo huu wa kusafiri. Haleluya. Lazima watu wa Mungu tuinue madhabahu yaliyo na uhai. Haleluya. Lakini Wakristo, tatizo letu liko hapa. Wakati tunaambiwa tuinue madhabahu, unapiga hesabu. Mtoto wangu hajaenda shule. Alafu sasa nikitoa hii sasa nitakula nini? Yaani unapiga hesabu, utafuti. Unajua mtu akichukua nyota yako, hata uking'ang'ana mtu wa Mungu huwezi fanikiwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiwa na nyota yako, hata kama mimi, hata wachukue washirika wote, bora niko na nyota, wengine watakuja wengi sana. Maana niko na nyota inawaleta tena. Bwana asifiwe sana. Lakini kama wakininyang'anya nyota, hata nikijaribu kuwatunza hapa, hamtunziki, hamwezi. Maana hiyo sina uwezo wa kuwahold. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Lakini mtu akiwa na nyota inamuongoza, inampatia chochote anachotaka. Wanangu, ni masaa tuinue madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaweza enda kwa mganga akadanganywa akatoa 100,000. Kuna mmoja ninajua alipeana zaidi ya 100,000. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa nikimwambia Mungu anasema fanya hivi, anaona mimi nimemdanganya. Lakini mahali hakusaidiwa, basi hapo alitoa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtauliza yule kijana mwingine anakuanga, yule anakuanga kazini huko. Yule kwa ofisi. Bwana asifiwe sana. Mtamuuliza yeye ndiye aombewe, alitoa pesa ngapi? Mumuuliza akikuja Sunday. Amen. Lakini unakuta kwamba na hakuna kitu kilichotendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nataka kusema nini? Mkiinua madhabahu mazuri, madhabahu mazuri yatawapatia chochote mnachotaka. Bwana asifiwe sana. Ndio mtu akumalize, itabidi aende kwa madhabahu na atoe, aendi kwa madhabahu ati aseme, sasa nimekuja nataka kuleta Agnes. Na huyu Agnes amenisumbua sana, tumfanyie kitu. Najua wanaendanga hivi. Tumfanyie kitu. Alafu mganga anamwambia, basi tunamfanyia sahi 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 sahi. Nasikiza hili neno. In the name of Jesus. Hauwezi sikia. Unasikia tu wazee wakisema leta leta 10 10 10 10. Na kuna zingine umebaki wanakustua. Unajua mimi nimewahi enda huko. Wanakustua kweli mpaka unatetemeka. Bwana asifiwe sana. Kuna kijana mmoja nilikuwa nakomboa, alitoka kule upande wa Likoni. Bwana asifiwe. Alikuwa anaenda, kuna kanyumba kamejengwa katika karibu na bahari kule Likoni. Amen. Na alikuwa anaenda huyo kijana, akifika pale anaambiwa ni hivi, kuingia kinyume nyume. Sasa kijana anakuchanga kinyume nyume, kinyume nyume, anaenda kinyume nyume. Akifika pale hata shida ni kwamba hajui mahali anakalia. Anaambiwa kaa, anakaa chini. Akikaa chini anakalianga nyungu. Bwana asifiwe sana. Wakamwambia kila Ijumaa apeleke sadaka inaitwa ya kufikisa. Sijui hiyo ni sadaka aina gani. Alikuwa anaita hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa akafika mahali ile 500 500 kila wiki ikakosekana. Na sasa ametoa shilingi 80,000. Lakini wewe Mkristo ambiwa hapa utoe. Hiyo kanisa ni ya pesa pesa tu. Mimi hata sitaenda hiyo kanisa tena. Bwana asifiwe. Maana hujui kuinua madhabahu. Anapokuja akifika kanisani, sasa hivi ametoa 8,000, lakini kwa Mungu anakuja na ngapi? 100. Hiyo kwa mganga ametoa ite na ametoa kila siku kila siku kwa miezi mitatu 500, hiyo ni pesa ngapi? Kila wiki. Kwa hivyo kwa wiki ni 2,000. Wewe piga 100. Hiyo kwa miezi mitatu. Ni pesa ngapi? 2,000 mara tatu ni ngapi? Sasa hiyo ni kama it's about 90,000. Bwana asifiwe sana. Lakini akikuja kwa Mungu na sasa hiyo ameinua madhabahu ya mizimu, yeye kwa Mungu anakuja na 100. That's why Christian we are not growing. Hallelujah. Ambia mwenzako tuinue madhabahu mazuri. Bwana asifiwe sana. Ndio hii madhabahu mtu wa Mungu ikutetee, itakuhitaji ulete gharama yako. Haleluya. Hii gharama unapokuja ukileta sadaka isi mimi unasaidia. Bwana asifiwe sana. Na usaidii Mungu, madhabahu huwezi yabariki. Ni madhabahu inakubariki. Salimia mwenzako mwambie usikasirike, lakini ni ukweli.
Nikasirike, lakini ni kweli.
Bwana asifiwe. Sasa unapoleta sadaka yako, unapoiweka kwa madhabahu, sasa ni roho yako umeleta kwa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Unapoleta ile ukiweka kwa madhabahu inanena kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Wakati wanakwendea wale tulienda kule mlimani juzi. Bwana asifiwe sana. Ndio tuende, tuliacha sadaka kwa madhabahu ndio tukaenda mlimani. Hatukuenda hivyo kama wajinga. Tuliacha kwa sadaka tukaenda. Bwana asifiwe sana. Tukienda njiani tukifika kule karibu kuna mahali wanaitanga kwa hapa ni kwa mzee. Mumeisoma hapa. Ukienda town unaitwa hapa ni kwa mzee. Bwana asifiwe sana. Gari ikatokea mbele, Nissan inakuja mbio. Na kengine kalikuwa kametubeba kale kadogo. Sijui kanaitwa aje. Amen. Ilikuwa mbio. Sasa ilibidi aondoe kidogo. Ile ya Nissan ikakuja direct iko hivyo tu. Sasa Nissan nyingine ilikuwa inatoka nyuma yetu, karibu zigongane. Bwana asifiwe sana. Ni nini ilituepusha? Unajua sasa hiyo tumefukuza hapa Illuminati. Yule msichana si alikuwa katika ufalme wa Illuminati. Tumefukuza hapa, alafu sisi tunaenda. Sasa ukienda kama uelewi mambo ya kiroho, utapiwa njiani, utatoka hapo nyama nyama. Bwana asifiwe. Deliverance ni kitu ya kusaa. Na ndio maana naambia mwanangu usifanye deliverance kama si yuko ukisimama hapa you can use this grace na ufanye tu deliverance.
Lakini siku ingine tukienda tutafanya deliverance.
Bwana asifiwe sana. No, I have power. I have power mimi. Bwana asifiwe. Niko na uwezo, mimi siwezi attack na nguvu za giza. Niko na baba wa kiroho.
Haleluya. Ako ofisini, hatoki kwa ofisi.
Amen.
Haleluya. So wakati ambapo unapoinua madhabahu, hayo madhabahu yanakutetea.
Amen.
In the book of Malachi chapter number 3 verse 4 and 5. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikuingia tu kwa TV hivyo hivyo tu kuhubiri. Amen. Nilitoa sacrifice kwa mtu ambaye ako kwa TV na ndio nikapata nafasi ya kuingia kwa TV. Nilikuwa nikipata nafasi nihubiri TV. Unakuta kwamba kakitu katatokea. Kuna siku moja nilipewa nafasi kwa TV na nikakosa fare 200. Wewe unaweza imagine hiyo. Nakosa fare. Bwana asifiwe. Siku nyingine nikapata, na ile ninataka kuingia kwa TV, network ikakosekana. Haleluya. Mapepo inapinga. Kwa hivyo kama kuna vita mtu wa Mungu unafaa kupigana, uinue madhabahu mazuri. Haleluya. Na ndio maana nakwambia, unajua kuna mahali ambapo nilikuwa nawaambia juzi, unaweza kukaa kwa dini, unakuta pastor yani anapiga magoti, unajua unafikiri anaomba. Baba, katika jina la Yesu, saidia Agnes. Baba Mungu wa mbinguni. Oh, nimekumbuka. Baba, unajua sijakumbuka. Sijalipa nyumba. Baba, ninaomba Bwana kumbuka Lydia. Ah, yule mtoto alifukuzwa tena. Yaani anapiga hesabu za shida. Sasa unaniambia bado uko kwa hiyo kanisa, unaongojea kufunguliwa. Unafunguliwa ama ni shida mnalia hapo? Mnalia kweli, lakini hakuna machozi ya maombi. Ni machozi ya shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii hapa sasa nikiuliza vile tulikuwa tunaomba watu wameona vipi? Wamefunguliwa watu hapa tu. Haleluya. Why? Maana tunatoka kwa ulimwengu huu, sasa tunaingia anga zingine, tunaenda. Tunasafiri tunaenda zingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana nimejua yule ameatakiwa nikamfuata. Mmeona nyinyi mkitoka. Bwana asifiwe sana. Mimi nilielewa, nikajua hapa kuna shida. Haleluya. Sasa lazima uelewe ya kwamba mtu wa Mungu inua madhabahu mazuri. Soma hapo. Malaki 3 chapter number 3. Malaki ndio kitabu cha mwisho katika Agano la Kale. Na kuonyesha kuinua madhabahu ili uinue madhabahu yako ikusaidie. Amen.
Amen.
Unajua kwa nini hapo unakombolewa? Maana nimeinua madhabahu. You are using my grace. Amen. Na mimi natumia madhabahu ya baba yangu aliye juu yangu.
Amen.
Ni mnaonanga sina shida. Najua baba yangu ako in the controller. Bwana asifiwe sana. Ana control ya anga. Amen.
Amen.
Mtu ambaye hana baba ndiye anatetemeka hapo. Sasa mimi niko na baba, wewe kama uko na baba unatetemeka nini? Ati utapigwa kama huyo alikuwa ananiambia, "Hey, sasa leo walinikujia juu, sasa si unipatie anointing niende na." Nikamwambia enda wewe, hakuna anointing leo. Enda utembelee. Ulitembelewa na mganga. Bwana asifiwe. Ukielewa baba yako anakulinda. Soma hapo. Inasema nini?
Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu
Wakati ule ndipo dhabihu ya Yuda na Yerusalemu itakapopendeza mbele za Bwana,
zitakapopendeza mbele za Bwana, kama wakati siku za kale
kama wakati wa siku za wapi?
kale, na kama katika miaka ya zamani.
Za kale. Na kama katika miaka ya zamani,
Nami nitawakaribieni
nami nitawakaribieni ili ni hukumu,
ili nihukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi
nitakuwa zaidi juu ya wachawi. Sasa hiyo ni jambo la kwanza.
na juu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona huyu msichana akiletwa hapa asubuhi, Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwa ni mtu mwingine hapa tungetetemeka hapa, tungeleta chumvi yote, tulete maji yote, tulete anointing yote, eh?
Biblia zote
Biblia zote tumzingire nazo, tumpige nazo Biblia. Wewe, hiyo ni kufanyia Biblia mchezo.
na kuimwagia maji
Unamgonga na Biblia, toka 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 pepo. Tungeishi ndio hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But because we have the power from the altar, tuko na uwezo wa command, achilia mwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi ile mapepo ambayo inanizidi nguvu, nasemanga Baba, natumia grace ya my bishop.
Amen.
Bwana asifiwe. Wewe wakati unafukuza mapepo unafukuza kwa jina la nani?
ya Yesu Kristo.
Wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya. Soma hapo umaliza. So wakati wachawi wanakuteza, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inua madhabahu ya Mungu, maana wao wakienda kwa uganga wanaenda na sacrifice. Si ni sawa ama wanaendanga na maji?
Sadaka.
Si wanaendanga na sadaka? Na si kasadaka, sadaka. Si mlisikia mzizi moja ilikuwa pesa ngapi? Wale wa ibada ya jana. 15K. Mzizi ga?
Moja.
Mnasemanga mwanga. Bwana asifiwe sana.
Mwenga.
Sasa kama hiyo kamzizi kamoja hivyo kanatoka hiyo, wewe jiulize, na je, wewe mwili wako ndio wachukue ni pesa ngapi hiyo? Kuna nyota za watu saa hii zimefungwa, watu wa Mungu. Ni tuinue madhabahu ili yakaweza kusaidia maisha yetu.
Haleluya.
Amen.
Uinulie watoto wako madhabahu. Utawainuliaje? By giving the sacrifice. Kitu ambacho unachokipenda. Unajua Wakristo ile kitu imetusumbua ni ugumu wa mioyo. Ndio maana maandiko inasema in the book of Isaiah chapter number 3 inasema ya kwamba nami nitapaa mpaka mawinguni na nitajifananisha na wewe na nitafanya watu wako hawatakusikia. Na ndio unaona ukiambia mtu Mungu amesema, hiyo si Mungu. Lakini ukimwambia, unajua ni wapi tunasikianga si Mungu? Ni mahali pa kutoa. Wewe si ndivyo mtu wa Mungu? Tukisikia tu kutoa ndio hapo tunasikia kama si Mungu aliongea.
Ni binadamu.
Tunasikia ni binadamu ameongea hapo. Bwana asifiwe sana. Hapo hivyo ndivyo Naamani alisikia. Naamani anaambiwa in the book of Second Kings chapter number 5. Tukisoma hapo. Nataka kukuonyesha pole pole. Tutarudi hapo mara. Haleluya. Sasa nielewe ya kwamba haya madhabahu yanapoinuliwa, yanainuliwa ya misimu. Mimi nitafanyaje ni yashinde? Niinue madhabahu mengine ya Baba sasa yaliyo na uwezo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna wakati mmoja nilifanya hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wakakuja kwa kanisa wakaokota mchanga. Amen. Na wakasema kwamba hii kanisa hakuna mtu ataingia. Sasa Mungu naye akanisaidia nikajua wameinua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nikafanya hivi, nikajua sasa hii ni sacrifice. Hapa si maombi. Nikatafuta bishop. Nikamwambia hiyo dhabihu nimekutumia unishughulikie hapo hiyo mambo ingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakakuja mara the second time. Sasa hiyo tumepanua kanisa vile walikuwa na hata hii inapanua haraka. Hii mwezi wa tatu unaingia anapanua hii kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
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 Wakafikiria sasa hii juu hapa juu kuna mahali tulikuwa hatujafunika, wakasema hapo tutapitia. Wakaingia kwa madhabahu, kuingia kwa madhabahu kwenda kuchokora hiyo mchanga hivi, kutoa tu hii mchanga hivi. Hawakuibeba hata kutoka kwa hiyo madhabahu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni moto, walikuwa wanasema hawajawahi ona mchanga inakaa moto kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu iliyo madhabahu. Si mlisikia siku ile tulikuwa tunafungua yule msichana kutoka kwa Illuminati. Alikuwa anasema ya kwamba tumekujaribu sana lakini anga yako, hiyo anga hapana. Hiyo anga hiyo. Hiyo hapana, hiyo hatuiwezi. Bwana asifiwe sana.
Ah.
Kitambo wasarende ni madhabahu nimeinua, sio mimi, ni madhabahu iko na kazi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa anga, wanaiona wanaona hii hatuwezani nayo.
Amen.
Sasa hii anasema hata hii njia hawezi panda hapa. Niwe niko niwe nisiyuko, hawezi panda hii njia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Why? Maana target yao ya kumaliza hii kanisa haiwezi. Mimi nakwambia hii kanisa iko na nguvu zilizo si ya kawaida. Haleluya. Ningekuwa niko sina mzazi, hiyo sasa ninaweza tetemeka. Unajua God is my partner. Aliyeniita ni mwaminifu. Alisema hivi, yeyote atakunyosea kidole utaenda kuzika. Na that's why nawaambia vile tutaenda kuzika na wachawi.
Amina, amina. Wawili wawili.
Wote kabisa.
Haraka haraka.
Eh, double double.
Double double.
Bwana asifiwe. Second Kings chapter number 5.
Ah, hata kama ni wa 10 kwa siku moja wako.
Tusome hapo Second Kings chapter number 5.
Lakini tuwazike katika jina
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa.
Soma verse 9 ndio tuenda haraka. Chapter 9 verse 9. Second Kings chapter 9 chapter 5 verse 9.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama miongoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordan mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka
Akaondoka akasema nini? Tazama, nilitania bila shaka, na si ndio Christian wako hivyo? Huyo Naaman.
atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake.
Usiwe na hiyo roho ya Naaman. Yaani nilitani atakuja kwangu akasimama kama vile nasimama hapa. Bwana asifiwe. Ili aniwekelee mkono naombe kwa jina la Baba wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili nipone. Lakini kumbe naye habari ni kwamba si hivyo, anatakikana aende kwa mto Yordani, aende aogelee pale mara ngapi? 7.
Mara saba.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilikuwa hiyo ni kuinua madhabahu. Na anapoinua hiyo madhabahu yakaweza kumtetea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iwapo unataka mtoto, inua madhabahu utapata mtoto. Kuna mama mmoja aliniambia anataka watoto.
Watoto.
Nataka watoto.
Niko nao.
Unataka wewe? Unataka nini? Bwana asifiwe. Kile ambacho unachotaka kiko wapi?
Nataka pesa.
Kwa madhabahu. Ni uende kwa ile madhabahu, inue madhabahu yako. Haleluya. Unainua madhabahu kufanya nini?
Amen.
By giving a sacrifice. Lakini Naamani anapoambiwa kwamba inua madhabahu, nenda kwa mto ogelea mara saba. Naamani maandiko yanasema ya kwamba akakasirika na akaondoka. Na ndio nasikia kwamba kuna washirika ukiwaambia kwamba Mungu anasema hivi, wanatoka kanisa hili. Hawa ni wale wakina Naamani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakakasirika akaondoka. Na alipofika nyumbani vijana wake wakamwendea wakamuuliza, we baba we, kama ingekuwa ni kitu ngumu kuliko hiyo ungefanya kweli? Na ukweli kama angeambiwa atoe eka moja ya shamba angetoa kweli? Kama kuogelea tu ni shida. Bwana asifiwe sana. Na maandiko yanasema ya kwamba Naamani alirudi na shida yake. Na kuna watu wengine wanaweza kuwa kanisani lakini wakabaki na shida.
Aliona ufalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye aliona kama yeye ni mkubwa, akajiona yeye ni mtu mkubwa sana, yani hawezi akaingilia maji kama hiyo, ni uchafu. Haleluya. Ni kama Nairobi River. Hapa sijui kama kuna mto chafu hapa. Kuna mto chafu hii yenu.
Chumvi hapo chini.
Hii, eh? Hii hapa. Ilikuwa kama hiyo sasa, lakini mto kubwa. Bwana asifiwe. Alikuwa ingilie pale aogee mara saba, kisha akitoka pale aweze kupona. Maji hapo ndio jawabu lake aliko, lakini yeye jawabu lake ni kuwekelewa mikono. Kuna masaa mtu wa Mungu tuachane kuwekelewa mikono kanisani.
Amen.
Amen. Tuinue madhabahu. Sasa mimi nitahitaji bishop wangu aniwekelee mkono kila siku. Ni niende nimwambie baba shika hii kitu. Mimi naenda zangu. Ninunue hata kama nikasuti nimpelekee nimwambie baba shika hii. Nataka kwenda hii wiki inakuja. Nataka kwenda nimchunguze ni suti. Nisimwambie sitaki kujua. Sitaki kumuuliza ni ngapi. Nataka niende nimwangalie ni. Alafu ama nipige picha nilete mama. Nimuulize na hii suti huyu mtu anaweza vaa ni kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Unajua mama wanajuanga namba zetu haraka. Na mimi zinaweza kosa kujua. Amen. Lakini mama akikuangalia hivi anajua huyu mtu anavaa nguo kiasi gani. Haleluya. Sasa badala ya maombi mengi ni kumpatia, sisi tunarudi tunaendelea na ibada hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani ukitaka mpaka mimi nikae kwa nyumba yako na sasa hiyo si yuko lakini niko hapo. Bwana asifiwe sana. Ndio inue madhabahu ya Mungu. Amen. Uende kwa madhabahu mazuri hayo umepata, basi enda yafanyie kazi. Ukipata madhabahu mazuri yafanyie kazi kiasi kwamba hautawahi pata madhabahu mengine. Bwana asifiwe sana. Roho yako iwe pale. Mali yako iwe pale. Yaani unakuta kwamba unajikuta wakati mtu anakuja kwako unanikuta tu nimetokea hapo. Bwana asifiwe sana. Yule mama alikuwa ananiambia siku ile tulikuwa ndio tunaanza madhabahu hapa. Bwana asifiwe sana. Yeye anaona ninamtokea kwa mlango, namwambia kuja. Kuja kanisani. Na sasa hiyo yeye ananitoroka kwanza mbio, mapema na asubuhi. Bwana asifiwe. Lakini sasa hii ananionanga nikienda kwake. Ananiona kwa mlango wake kabisa, namwambia kuja. Kuja tuende kanisani. Na sasa hivi yako kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwa nini kuna madhabahu nimeinua hapa nilipokuwa nikianza hii madhabahu. Bwana asifiwe. Tukaona vita imekuwa mzito, wengine wanapiga simu, hey, huyo pastor atakunyang'anya shamba. Shida ni kwamba anijui, hajawahi niona, ameniona siku hiyo, alinijulia wapi mimi nanyang'anya watu shamba? Bwana asifiwe sana. Na mimi nikajua, nikasema sasa hawa ninawaendea kwa madhabahu, si wameniendea kwa madhabahu, na mimi naenda kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Nilifunga vinywa vyao. Kitambo wakuje kulia rais, nyumba nishasimamisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana Elisha maandiko yanasema ya kwamba maadui zake walipokuja, maandiko yanasema akawaangalia vile wanakuja, akawapiga na upofu, wakafungwa macho wakakuja hivi. Akawapeleka mpaka nje. Maadui hawakumuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuambia hizo nguvu ya kwamba wanapokuja maadui zako wachanganyikiwe, wakamate hivi wakiwa uchi na uwapeleke mahali unataka uwapige vizuri.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakikuja kwa hii kanisa wapi? Mimi natamani wakuje. Yule mama mwenye unataka kukuja ukiwa na uchi, si ukuja haki na kungojea. Haki siku hiyo tutakuwa katika KTN na Citizen. Bwana asifiwe. Hii kanisa hata ndio ijulikane.
Amen.
Maana watasimama hapo.
Tupu tupu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atasimama hapo hapo. Vile ako hivyo tu.
Huyo
Bwana asifiwe sana.
nilinena na yeye nikamwambia
Kwa sababu Mungu aliye hapa ni mkubwa. Tumeinua madhabahu haya. Kwa hivyo Naamani aliporudi, maandiko yanasema ilibidi arudi, na ndio unaona Kenya na ulimwengu mzima. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumezunguka tukitafuta corona hii. Madawa tumeichanganya kila aina yote ya madawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna dawa hatujachanganya Kenya na ulimwengu mzima.
Lakini bado tumezunguka tu, tumefunga nchi, mwisho tumerudi kuifungua tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumeweza wakati uchumi imeharibika ndio tunarudi kufungua. Lakini afadhali tungerudi tukianza ile njia mwanzo. Sasa hii ndio Naamani anafanya. Anaenda anazunguka, mwisho wake anarudi pale pale tu alikuwa anaambiwa aogelee kwa ile mto. Hakuenda njia nyingine, ni ile ile. Uliza mwenzako, wewe kuna kitu uliambiwa ufanye alafu bado unazunguka na bado utarudi pale pale pale. Simsalimie muulize. Nimekupatia nafasi, hata mimi ni wahubiri sana, muulize huyu. Salimia mwenzako muulize. Kuna kitu wewe Mungu aliongea na wewe na hutaki kufanya, lakini utasunguka tu bado utarudi hapo hapo tu mahali alisema. Anakujibu aje? Bwana asifiwe. Yaani Mungu anaweza kukuambia, unajua kuna watu hapa Mungu anataka akinunua tu sweet hivi aleta kanisani anapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mmoja wetu hapa mtu hatuwezi funguliwa kifunguo moja. Haleluya.
Amen.
Lazima kila mtu aelewe mimi ni nini Mungu anataka nifanye ndio nipate kuupata ushindi wangu. Bwana asifiwe sana. Yule mama alipokuja kanisani mkimpepa asubuhi, kwani kuna pesa alitoa hadi afunguliwe?
Amen.